Mpaka waangalie waone, oh, iko. Lakini kuna watu wanatembea na imani kama mimi. Tunaelewana? Unajua ukienda saa hizi pale Mukuru, uende uone zile manyumba zinajenga pale. Juzi nilikuwa hapo Kibra. Yaani watu ambao hawakuamini ya kwamba inawezekana. Wakati nilienda pale kuanzisha, watu walikuwa wanafikiri tu ni siasa tunafanya. Lakini leo 14,000 housing units inaendelea hapo Mukuru, mahali watu wengi hawakuwa wanataka kuishi. Lakini I am telling you, watu watafurahia hiyo Mukuru. Na hii slum ya Kenya tutaibadilisha iwe ni estate, mahali wananchi wanaishi. And I am determined to change this country because it is the right thing to do. Na mimi nataka usaidizi yenu jameni, tubadilishe hii Kenya. Sijui kama mtanisaidia ama mnasema namna gani. Mtanisaidia? Yes, tubadilishe hii Kenya. Tubadilishe Kenya. It is possible. I want to tell you it is possible for us to change this country in our lifetime. We can have a different country where we can live in dignity. Na tunaweza kujisukuma twende mbele. So, nimewaeleza where we want to go. How do we go there? Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa vijiji. Kwanza, tumetangaza nafasi ya vijana wakuje wajumuike na Climate Works. Wafanye hii kazi nimesema hapa. Kuna wale watatusaidia kule kwa mito, kuna wale watatusaidia kupanda miti, kuna wale watatusaidia kutengeneza mabarabara, kuna wale watatusaidia katika program ya social housing, kuna wale watakaotusaidia katika interventions mbalimbali, kupanga ile takataka iwe biashara. Lakini tunataka nyinyi mtusaidie kuhakikisha kwamba hawa vijana ni vijana kutoka zile vijiji. Tusitoe watu kutoka mahali ingine tukaleta pale. We are going to have a program where we are going to make sure that we localize hawa vijana wakuwe pale. Ndio tusaidie hawa vijana. Tunataka pia mtusaidie, tumesema ya kwamba vijana pia tuwa spread, wasikuje watu 10 ya familia moja. Nyinyi mtusaidie at least family ikuwe represented, family hii, family ile, family ile, family ile, ndio tuweze kujumuisha Wakenya wengi. Si mnajua hiyo mpango? Mtashindwa kutambua ni nani wa namna hii namna hii, si mtajua? Mnajua sio? Na nyinyi mtapanga vizuri mpaka tuwe na utaratibu mzuri mpaka iende laini. Mimi nawaomba vile vile mtusaidie isiingizwe siasa duni ya ukabila. Sijui kama tunaelewana. Isiingizwe siasa ati oh, ni community fulani inataka kufukuzwa, si ni community fulani ndio inapangiwa. Hapana. Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yoyote? Nilipatia instructions hawa Kindiki na huyo Omolo, nikawaambia tufanye hii kazi kwa niaba ya Wakenya wote. Mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu, because I want us to do this for our great country. I want us to make sure that this becomes a Kenyan project that is aimed at making sure that we transform our country. Mtu kama anataka siasa, aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa Kenya. Sisi ni Wakenya na Nairobi ni mji ya Wakenya wote. This is a cosmopolitan city and we want to live together harmoniously. Nimeona machifu wanaongea hapa ni wa kutoka jamii zote. So tuungane namna hiyo, tupangane namna hiyo. Na mimi nawaomba tafadhali, naomba tena, tusiweke siasa ya ukabila katika kazi hii. Tumekubaliana jameni? Watoto ni watoto wetu. Nyinyi ndio mnajua wale wanaishi katika vijiji zenu. Make sure that all the kids, all the children from your villages wanajumuishwa katika hii mpango, ndio tuweze tuende mbele pamoja.
Mimi nataka vile vile mnisaidie jambo la tatu, kuondoa ufisadi kwa hii maneno. Mtu asikuje aseme okay, unajua mimi utoe hii ama ufanye ile ama ufanye hivi ndio upate hii ama ndio upate ile. Please. Naomba wazee, kina mama wa mtaa, elders wetu, naomba bwana chief, assistant chiefs, mnisaidie, muwe ni macho yangu. Mkiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I want to, I will, ikishindikana tafuta namba yangu nitumie, because we must deal with this nonsense. Sijui kama tunaelewana jameni, eh? Kwa sababu hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, Mungu tu amesimama hapo, unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile, toa kitu. Please, nawaomba. Na nawaomba pia Wakenya. Na nawaomba pia vijana. Wewe kama unakubali kutoa pesa kwa huduma ya serikali ambayo wewe unajua haupaswi kutoa pesa, wewe uko na makosa zaidi ya yule anakuitisha pesa. We must stop this. And mtu akikuuliza pesa, please report them. And we are going to take very firm and decisive action. Jameni, nawauliza viongozi. Sijui kama tutasaidiana hapo. Kabisa. Yes. Na ndio sababu hata mimi nimekubali. Mnajua kuna, anyway nitasema hiyo baadaye. So tumekubaliana hapo. Tusikubali, tuhakikishe ya kwamba deserving cases wanakuwa katika hii mpango. Tuhakikishe ya kwamba it is spread out as much as is possible to all the villages and all the families living in the villages. Tusikubali kuingiza mambo ya ukabila. Tusikubali kuingiza mambo ya ufisadi. Then we are going to have a wonderful program. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu kwa sababu this is a very important program. Vijana wa kwanza 20,000 wataanza kazi tarehe 1 mwezi ujao. Alafu tutapima vile itakavyoenda. Tutakuwa tunaongeza, tukisonga tunaongeza vijana wengine, tukisonga na mpango ikiwa being implemented as we correct some of the challenges that we face. Na tutaanza na Nairobi. Baada ya mwezi mmoja tutaenda kwa zile cities zingine za Kenya. Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret ndio cities zetu ambazo zimetangazwa rasmi. Baada ya hapo tutaenda katika all the counties, tukilenga mambo ya yale yote nimeyasema hapa, mambo ya mazingira, kupanda miti, kutengeneza barabara, kutengeneza housing, kutengeneza biashara ya mambo ya solid waste na kuhamasisha wananchi wetu wote wa Kenya. Sijui kama tumekubaliana namna hiyo. Tutatembea namna hiyo pamoja? Very good. So ndio nimesema nikuje niwaambie mwenyewe, ndio msisikie fununu kutoka wengine. I ask you myself that let us work together as one team. Yeah, as one team. Na muwe mmesikia na masikio yenu kutoka kwangu directly. Si ndio? Haijapitia barabara ingine, kwa sababu mwingine anaweza akadistort, akasema hapana, ilisemekana namna hii, ilisemekana namna ile. Tumeelewana jameni? Nyinyi ndio serikali. You are the government because you report directly to me. Si ndio? So let us assist. Unajua wanasiasa inafika mahali fulani anaanza lukumba lukumba kwa sababu mtu ya kutafuta kura. Si ndio? Ama anafuruta upande hii kwa sababu anatafuta umaarufu.
Lakini nyinyi hakuna umaarufu mnatafuta, mnatafuta ukweli na mnataka Kenya ibadilike na tu succeed. Sawa sawa. Kuna mambo mengine mengi nimekubaliana na serikali ya county. Niliketi chini na hao almost 4 months ago. Wiki ijayo, kwa mapenzi ya Mungu, nitaita tena viongozi wa county wa Nairobi kwa sababu nataka niketi chini na wao, kwa sababu kuna mambo nataka tukubaliane. Mambo ya maji hapa Nairobi tulikuwa na matatizo makubwa, lakini sasa tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. Maji itaanza kutiririka hapa Nairobi this week. Mimi nataka tukubaliane na viongozi wa Nairobi. Kuna barabara zingine ndogo ndogo hapa Nairobi ambazo bado ni za matope inasu